Mimi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nitawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe sana. ATAPE na utumishi unatuelekeza katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16, Mungu anasema ya kwamba sisi wanadamu hatukumchagua yeye, bali yeye ndiye aliyetuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchaguzi wa Mungu wa kutuchagua sisi ni kwa makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mshiriki aliye ndani ya kanisa amechaguliwa na Mungu kwa makusudi maalum. Ndicho ambacho Yohana anatuambia katika sura ya 15 mstari wa 16. Na Mungu amemchagua kama mtumishi anayepaswa kutumika ndani ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya watu wengine ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa jioni ya leo tunaenda kuangalia utumishi wa pekee ambao Mungu ametupatia kama wana, kama ATAPE, chama ambacho kiko ndani ya kanisa ambacho kinachukua idadi ya wanataaluma waliosomea katika fani mbalimbali, lakini pia inajumuisha wajasiriamali, watu walio na uwezo wa kutumia fursa zilizopo katika maeneo waliopo. Lakini pia chama hiki cha ATAPE ni chama ambacho kinahitaji watu waweze kuungana pamoja ndani ya kanisa, waweze kusukuma kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ana watumishi wake ndani ya kanisa, ndiyo maana chama hiki cha ATAPE kikawepo ili kiweze kuwaunganisha pamoja, waunganishe nguvu, waunganishe maarifa, waunganishe mali ambazo Mungu amewabariki ili waweze kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu huu ulioharibika, ili watu waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Ellen G. White ambacho kinaitwa Gospel Workers, ule ukurasa wa 352, na nukuu maneno haya, inasema kazi ya Mungu katika dunia hii haiwezi kumalizika hadi wanaume na wanawake wanaounda ushirika katika kanisa wajitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuunganisha juhudi zao na zile za wachungaji na maofisa wa kanisa, ndipo kazi ya Mungu inapoweza kumalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatamani kazi yake iweze kufanywa na kila mmoja ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Ellen G. White, mwandishi maarufu huyu, naye anazungumza kitu hicho hicho kwamba wanaume na wanawake ndani ya kanisa waungane kwa pamoja kupitia maarifa, kupitia uchumi walio nao, kupitia ubunifu na fursa mbalimbali walizo nazo, wazitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa chama hiki cha ATAPE ni chama cha pekee sana. Tumeshuhudia mahubiri ya satellite yakirushwa kila mwaka maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, na watu wengi maelfu wamekuwa wakijitoa na kubatizwa. Hii ni kwa sababu ya watu kadhaa waliotambua kusudi la Mungu kuwaita na kuwachagua katika maisha yao ili waweze kutumika kuwa vyombo kwa ajili ya watu wengine nao waweze kuokolewa. Kwa hiyo wanataaluma wenye fani mbalimbali, wajasiriamali wote wanapotumia uwezo wao na kuona na kutambua na kuthubutu na kutumia fursa kwa faida yao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wengine ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo maalum kabisa la chama hiki cha ATAPE Ni kuwasaidia wanachama hawa ambao ni washiriki ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato wampende Mungu kwa mioyo yao yote, lakini pia waweze kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao pamoja na mibaraka yote walio nayo. Lakini njozi kubwa ya chama hiki cha ATAPE ni chama kinachowaongoza wanachama wake kumpenda Mungu kwa moyo wao wote na akili zao na nguvu zao na roho zao, ili waweze kufanya mambo mbalimbali ya kiutume kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili jamii ya watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo waweze kuokolewa. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 13, Yeremia anajaribu kuwaambia wana wa Israeli katika msisitizo kama watu waliochaguliwa na Mungu kwamba wanapaswa kumtafuta Mungu zaidi katika maisha yao. Kwa sisi ili tuweze kuwa watumishi bora wa Mungu, ili tuweze kuwa watu makini katika kazi ya Mungu, tunapaswa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu, kwa sababu Mungu atatupatia baraka mbalimbali katika maisha yetu, na hizo baraka tutazitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia Mungu anatupatia karama mbalimbali. Hizo karama alizotupatia, wengine amewapatia kuhubiri, wengine amewapatia karama ya kufundisha, wengine amewapatia karama ya ukarimu. Hizo zote tukiziunganisha pamoja ndani ya kanisa na tukaenda kufanya kazi ya Mungu, watu wengi sana watavutwa na kumwona Yesu Kristo katika maisha yao. Kwa Yeremia anatoa msisitizo kwetu sisi pia kwamba tumtafute Mungu na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza ili tuweze kuwa na Mungu katika maisha yetu, ndipo tutakapoweza kufanya kazi hii ya utume kwa nguvu na kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chama hiki cha ATAPE kinawaalika washiriki mbalimbali ndani ya kanisa ambao ni wanataaluma, wamesomea taaluma mbalimbali, wena ni walimu, wena ni injinia, wena ni daktari, wena ni mhasibu, wena ni mwanasheria, aweze kujiunga na chama hiki ili aweze kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa kulingana na taaluma yake. Lakini pia wale ambao ni wajasiriamali ndani ya kanisa na wenyewe pia wanajiunga katika chama hiki ili waweze kuwa na muunganiko wa pamoja, waunganishe uwezo wao wa kiuchumi, karama zao, talanta zao, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike wanapaswa kuwa miongoni mwa wanachama wa chama hiki cha ATAPE ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele kulingana na karama zao, talanta zao, ili waweze kukamilisha kazi ya Mungu ya Injili katika kipindi hiki, ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Chama hiki cha ATAPE kina kusudi na lengo maalum. Kwa hakikuwepo tu, hakikuanzishwa tu hivi kiweze kukaa tu. Lengo kubwa la chama cha ATAPE ni kutumia taaluma, talanta, ujuzi na fursa na rasilimali tulizo nazo ambazo Mungu ametupatia katika kanisa ili kutangaza Injili kwa mataifa yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 19 kinatoa tamko la utume kwa watu wote waaminio waweze kwenda ulimwenguni mote ili wakaweze kuhubiri neno la Mungu, ili watu wote ambao bado hawajampokea Yesu Kristo waweze kumpokea na kumwamini katika maisha yao. Kwa hii ndilo lengo kubwa la kuanzisha chama hiki cha ATAPE ili kiweze kuwafikia watu wengi katika ulimwengu huu. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinatupatia utume wenyewe, ujumbe wa malaika watatu kwamba unapaswa kuhubiriwa ulimwengu mzima. Sasa ujumbe huu ambao ndani yake umebeba utume Kwa kila lugha, kwa kila kabila, taifa na jamaa. Hauwezi ukaenda kwa namna ya kawaida, inapaswa upelekwe kwa nguvu. Ndio maana chama hiki cha ATAPE kikaona kiunganishe wanataaluma, wajasiriamali, watu wote tushikamane, tuweze kuwa na nia moja, ili tuweze kubeba ujumbe huu wa malaika watatu, tuweze kupeleka ulimwenguni kwa watu wote. Kwa hiyo ndio maana tunashuhudia mikutano ya satellite. Hata mwaka huu pia tutakuwa na mikutano ya satellite ya ATAPE kule Kahama, kule Simiyu, lakini pia na sehemu zingine pia kwa kushirikiana na makanisa Conference pamoja na Field pamoja na Union, zote zitaungana pamoja kushirikiana na chama hiki ili jozi na kusudi kubwa la chama hiki kueneza injili likaweze kukamilika tunapomsubiri Kristo anapokuja mara ya pili. ATAPE ni kutambua kwamba vyote tulivyo navyo, tulivyopewa na Mungu, mali, talanta, karama, vyote hivyo vinahitaji kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wakorintho sura ya 4 na ule mstari wa 7, neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba vile tulivyo navyo ambavyo Mungu ametubariki tunahitaji kuvitoa ili vifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo yule ambaye ni mwanataaluma, yule ambaye ni mjasiriamali, ni baraka yote aliyo nayo haipaswi kuwa tu ya kwake, anapaswa kuitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anawahamasisha na kuwakumbusha Wakristo wa Korinto kwamba wana wajibu wa kutoa vitu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hata kanisa la leo pia Bwana anahitaji watu watoe vitu ambavyo Mungu atawabariki, mali, maarifa aliyo nayo, karama, talanta, zote zitumike kwa ajili ya kazi ya Bwana ili kanisa liweze kukua na injili pia iweze kuenea ulimwenguni kote. Kitabu cha Zaburi sura 24 bado ndilo fungu letu kuu. Bwana anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Na kama ni mali ya Bwana, Bwana anapohitaji sisi tuweze kumtumikia, tunapaswa kuwa tayari. Lakini pia na vile tulivyo navyo vinapohitajika kwa ajili ya kazi ya Bwana vinapaswa vitolewe, kwa sababu ni mali ya nani? Sisi ni mawakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuwa mawakili waaminifu kwa kazi ya Bwana ili tuweze kufanya kusudi la kueneza injili ulimwenguni kote ili liweze kukamilika endapo tutakuwa mawakili waaminifu. Jioni ya leo Mungu anatamani uweze kuwa miongoni mwa watu ambao ni mstari wa mbele kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana wa kiume na wa kike, wanaume pamoja na wanawake ndani ya kanisa wanahitaji kujiunga na chama hiki cha ATAPE ili waweze kuwa sehemu ya kuwa mbaraka wa kutangaza neno la Bwana. Kwa hiyo ikiwa bado hujajiunga, ni wakati wako wa kujiunga na chama cha ATAPE ili tuweze kuungana na kuweza kufanya kazi ya utume ulimwenguni kote, ili tuweze kuwafikia watu wote ambao bado hawajampokea Yesu Kristo, ili waweze kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako, unasema Mungu nisaidie na mimi niweze kuwa miongoni mwa watumishi watakaofanya kazi ya Mungu kwa nguvu na juhudi na karama na talanta, kama mwanataaluma au kama mjasiriamali, ili niweze kuwafikia watu wengi zaidi kwa kupitia chama hiki cha ATAPE. Ikiwa ni shauku yako, fursa ipo na unaweza ukajiunga na ukaweza kufanya kazi hii ya pekee ya kuwa mtumishi bora na mwema kwa ajili ya kuwa mfereji na mbaraka kwa ajili ya watu wengine. Kwa mahali popote ulipo, unapotusikiliza, unapofuatilia juma hili la maombi la ATAPE linalo kusudi kubwa la kukufanya umpende Mungu wako, umheshimu kwa moyo wako wote, lakini pia uweze kujitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo tunapokuwa tunaelekea kuhitimisha, itabidi tuweze kumwomba Mungu atusaidie na aweze kutuongoza kwa ajili ya kufanya kazi yake kupitia chama hiki cha ATAPE. Mungu akubariki, na unaweza kusimama hapo ulipo ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunashukuru sana kwa njozi kubwa ambayo umeanzisha kupitia chama cha ATAPE, kwamba msukumo wa kukufahamu na kutafuta wewe katika maisha yetu, ili tuweze kutambua na kuelewa makusudi makubwa ambayo umetuita ndani ya kanisa tuweze kuyafanya. Na kusudi kubwa ambalo umetuita kuwepo ndani ya kanisa ni kusudi la kueneza Injili ulimwenguni mote. Baba, tunaomba ukatusaidie, ukatupatie ujazo wa Roho Mtakatifu, kila mshiriki na muumini akaelewe wito huu wa kueneza Injili, ili tuungane kwa kupitia talanta, karama na ujuzi mbalimbali ambao umetupatia pamoja na mali zetu, ili Baba kazi yako ikamalizike, ili tuandaliwe na kufaa kwa ajili ya maisha ya milele. Jioni ya leo, wale ambao wamesikia wito huu wasaidie waweze kujiunga na chama hiki cha ATAPE ili kazi yako iweze kusonga mbele. Maana umetuchagua, tena umetuchagua kwa uchaguo wa pekee kwa ajili ya utumishi wa kazi yako, na hili ni agizo lako kwa kila mmoja. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi na utasababisha tuweze kufanya kazi kubwa katika ulimwengu huu ulioharibika, ili watu wengi wapone, waweze kuokolewa, ili waandaliwe na kufaa kwa ajili ya maisha yajayo. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.